Mnamo tarehe 25 Oktoba 2019 nilifanya ziara ya kikazi katika shamba la Lambo Estate lililopo wilaya ya Hai. Lengo la ziara hiyo ilikuwa ni kusikiliza tena kwa mara nyingine, kwa sababu tumekuwa na malalamiko ya muda mrefu. Tumesikiliza kesi hii kwa muda mrefu bila kufikia mwafaka. Kwa nilienda kusikiliza tena nikiongozana na kamati ya usalama mkoa malalamiko ya waliokuwa wafanyakazi wa shamba hilo ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakiomba ruhusa ya kufanya shughuli zao za kilimo katika shamba hilo ambalo ni mali ya vyama vya ushirika vya 4 Mronga na Machame Wari. Baada ya ziara hiyo na kuwasikiliza wananchi pamoja na viongozi wa wilaya ya Hai wakiongozwa na mkuu wa wilaya, OCD, OCCID na kuu ya wilaya kwa ujumla, pamoja na bodi ya shamba la Lambo na wadau wengine wa maendeleo ndani ya mkoa wa Kilimanjaro, napenda kuwatangazia umma baada ya kusikiliza hawa wote, tulifikia maazimio yafuatayo. La kwanza, tumethibitisha kwamba ziko jumla ya kaya 65 kinyume na maelezo ambayo yamekuwa yakikinzana ya kaya 41, kaya 61, kaya 78 na kadhalika. Nyuma kabisa huko, kabla ya mwaka 2000 nyuma, kulikuwa na kaya zaidi ya 78. Lakini kwa sababu ya shamba kushindwa kufanya kazi na wale waliokuwa wafanyakazi kwenye shamba kushindwa kujikimu, baadhi ya kaya zilihama, waliondoka kwenda mahali pengine kujitafutia maisha. Kwa hiyo kaya zile zikaanza kupungua na mpaka sasa ziko kaya 65 na sio kaya 61 wala sio kaya 41. Ni kaya 65 ambazo sote kamati ya usalama ya wilaya na kamati ya usalama ya mkoa tumethibitisha wahusika wakiwepo pale, na kwamba jumla ya kaya hizi zilizoko ndani ya shamba la Lambo zitapewa ekari mbili mbili kila kaya, sawa na jumla ya ekari 130 ili wazitumie kwa ajili ya kilimo cha kujikimu kwa msimu wa kilimo wa mwaka 2019 2020, na kwamba ugawaji huo utafanyika kila mwaka hadi hapo utaratibu mzuri utakapowekwa juu ya umiliki na uendeshaji wa shamba. Pili, tukaamua kwamba jumla ya ekari 26 zinazobaki kati ya ekari 156 ambazo tulilenga kuzitenga, na huko nyuma pia waziri wa ardhi ametoa elekezo la aina hiyo hiyo ya kutenga ekari 156. Kati ya hizo ekari 26 baada ya kugawa ekari 130 zitabaki baada ya mgao wa ekari 2 kwa kila kaya na zitalimwa na wakazi hawa 65, yani hizi kaya zote 65 kama shamba lao la ushirika hadi hapo utaratibu wa shamba utakapokamilika na mwekezaji tofauti akipatikana atakapopewa umiliki huo. Tatu, nimevunja bodi ya ushirika inayosimamia shamba la Lambo Estate kwa kushindwa kulisimamia shamba, kushindwa kuendesha uzalishaji na kuliacha shamba likikaa bila miche ya kudumu wala bila utaratibu unaoeleweka wa kulilima shamba wakati wote wa mwaka. Pamoja na kushindwa huko, kukataa pia kuwapa hawa waliokuwa wafanyakazi ndani ya hilo shamba hizi kaya 65 ambazo zina watu takribani 300 na kitu kuzilima na kujipatia chakula chao. Kwamba sehemu ya shamba izipatazo ekari 656 ambazo ilisemekana kwamba zimepewa kampuni ya EPK kwa ajili ya uwekezaji katika kilimo cha kahawa, tumesitisha utaratibu huo mpaka hapo tutakapothibitisha kwamba kweli EPK yupo na ana nia thabiti ya kutaka kulima na kuendeleza eneo hilo. Nimemwagiza mrajisi wa vyama vya ushirika kuteua bodi ya mpito kutoka miongoni mwa viongozi wa vyama vya msingi vinavyomiliki shamba la Lambo kwa ajili ya kuendesha chama hicho hadi hapo mkutano wa vyama hivi vitatu vya ushirika utakapokaa na kufanya uchaguzi wa kudumu wa viongozi wake. Hapa nimeingiza pia swala la EPK na kwamba EPK ataingia kwenye utaratibu huo huo, kwamba na yeye akishathibitishwa kwamba ni kweli ni mwekezaji halali aliyepo na sio mwekezaji aliyejitokeza Kwa lengo la kuonyesha kwamba ardhi hiyo inatumika na inazalishwa wakati haizalishi, ikiwa kama ni sababu ya kuwanyima eneo la kujiendeleza na kujipatia kipato na chakula wale waliokuwa wafanyakazi kwenye shamba hilo. Aidha, natumia fursa hii pia kuwataka wataalamu wa ushirika katika mkoa na wilaya kufuata taratibu za kisheria ili kuhakikisha kwamba maelekezo haya niliyoyatoa yanatekelezwa kikamilifu na utaratibu mzuri wa uendeshaji wa shamba la Lambo unawekwa. Asanteni.